There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hivi namshukuru Mungu kwa kutufikisha kwanza siku ya leo mahali hapa. Lakini siku ya Jumatano tulifika katika kanisa hili kwa kusikia redioni maombezi. Mke wangu alikuwa mgonjwa, amelazwa hospitali mara kwa mara. Kufikia siku ya Jumanne tuliruhusiwa kurudi nyumbani, lakini akawa bado ni mgonjwa. Jumatano si tukawa tumeondoka kufika mahali hapa. Tumefika hapa alikuwa mgonjwa sana tu, tukakuta watumishi wa Mungu wakifanya usafi hapa kanisani. Wakatukaribisha tukaingia hapa ndani, lakini kutokana na hali aliyokuwa nayo basi tukabidi tutoke pale nje. Tukampigia tena mchungaji akasema niko shuleni nakuja. Baada ya muda mchungaji akawa amekuja. Kwa ufupi kweli alifanyiwa maombi pale pale, mke wangu alipata nguvu na akatembea katika madhabahu haya. Pale tukaondoka kwenda nyumbani tukimtumaini Mungu. Kufika nyumbani kutoka siku hiyo mpaka leo, na jana kama sikosei ni jana usiku au juzi usiku nilisikiliza mahubiri mchungaji akiwa akihubiri. Kweli akiwa na nguvu kabisa, mpaka leo anatembea kwa mguu wake mwenyewe. Tumekuja tumepanda gari mpaka hapa iko salama, tukasema tuje kanisani kuabudu pamoja nanyi na kuendelea kupata maombi.
Amen.
Kweli tunamshukuru Mungu kwa hilo, mke wangu kapona, ni udhaifu tu wa nguvu lakini kapona.
Amen. Amen. Wangapi walikuwepo Jumatano tukimwombea huyu mama? Mlimwona alivyoanguka hapa? Na yeye akanipigia simu akaniambia mke wangu anaumwa, naomba msaada, amelazwa mara kwa mara, anapimwa, wanamwambia UTI, wanamwambia UTI kila wakati, si ndio?
Ndiyo, mara kwa mara.
Sasa UTI iko wapi?
Hata homa sasa hivi hamna.
Hata homa hamna.
Hamna, tunakaa tunafurahi.
Ilikuwa ni majini yamekamata chini ya kitovu, na madaktari wakipima ni UTI. Lakini ni mara kwa mara, muda mwingi, mara kwa mara. Lakini
Mwezi huu tu huu ulioisha huu, tumeenda hospitali ya wilaya, tulikuwa Tanga huko, hospitali ya wilaya, hospitali hizi ndogo ndogo, karibu mara tatu mara nne tu. Yaani tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Fika nyumbani ukikaa siku mbili tatu imerudia. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli yuko salama.
asante sana, Mungu akubariki. Na mama wasalimie.
Na alikuwa apendi yeye mwenyewe, sisi si ni dhehebu lingine kama nilivyosema jina langu.
Watu hapa.
Naam, lakini kapenda mwenyewe. Siku zote nilimwambia twende kanisani, maana tukisikilizaga mahubiri ya mchungaji mmoja Dar es Salaam kule.
Ndio.
Namwambia twende kanisani, tunaenda mara tunaacha, lakini leo kapenda mwenyewe.
Aje kanisani. Jamani, unaelewa hii? Unaelewa? Yesu amevunja viambaza. Kila aina ya kiambaza kimevunjika kwa jina la Yesu. Mama karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu nililozaliwa nalo naitwa Fatuma Isa. Kwa sasa silihitaji, naitwa Glory.
Huyu ni Bwana. Huyu ni Bwana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Huyu anaitwa Hawa. Huyu anaitwa Hawa wa upande huo huo, na akachomoka kutoka huko anatembea na Yesu. Ulisemaje unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Isa.
Fatuma, unaitwa nani?
Fatuma Isa. Ila kwa sasa naitwa Glory.
Na umeamua. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Huyu ni Yesu. Karibu ushuhudie machache jinsi ulivyoteseka mpaka ulipoponywa.
Mimi nilikuwa naumwa, nilikuwa Handeni. Tumetoka Handeni nikaja huku, homa ikanizidi, mume wangu akaja akanipeleka hospitali. Nimelazwa hospitali ya wazazi siku 3. Ila kwa sasa naendelea vizuri. Nilikuja hapa siwezi hata kutembea, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Amen. Nani kakuponya?
Bwana Yesu.
Bwana Yesu. Yaani Yesu ni Bwana, sio nabii, sio mtume. Yesu ni Bwana. Si ndio Glory? Jamani, hayo ndio mambo.
Mhubiri. Asante sana, Mungu awabariki sana. Tunawapenda. Tunawapenda, karibuni sana. Yaani wewe mama usijali, mapepo hayatakurudia tena. Hiyo jina umelitupa sasa, unaitwa Glory. Unajua maana ya glory? Utukufu. Sasa kama ni utukufu, pepo ataingia kwenye utukufu? Hawezi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.